Check 1Q Shanzo Music,
Simon the Mafia.
au sio? Sikia, Mungu yupo, natangaza bila hofu kuwa ipo nuru isiyotegemea jua wala kiza kuangaza. Ni vigumu kuninyaka usiokuwa na imani potofu, ni hukumu kwa fikra pana kutoutangaza wokovu wa juhudi zao kiundani, tambua majibu kabla ya swali, na hiyo ndo sababu ya maisha kubakia mtihani. Kupotea kwa macho ndo mwanzo kuangalia kinafsi. Mungu yupo nasi na usiniulize na stiki wapi. Mungu sio chombo cha dola, ni sistimu inayoishi kwenye ubongo wa walio tayari kumuona na wasio tayari wamepewa fursa kutafakari kabla ya kumng'ong'a. Hakikisha haukosi tahadhari. Hakuna umbali wa majibu kwa maombi yaliyo hai, wala kucheleweshewa kwa walioimarika kiimani. Hata kujua kila kitu sio kitu, ila ishu ni kutambua kuwa kuna nguvu zaidi ya kila kitu. Mvua ya baraka haitabiriki hata kwa mawingu, huja ghafla, haswa kwa wenye kiu kali ya utulivu. Safari ya imani ni ndefu kuliko ya miguu, lakini hufika mbali, na ndiyo faida uvumilivu. Walioifahamu kweli huongea kwa utulivu, sababu ya uhakika wa uwepo wa hali itwayo Mungu. Ni neno lenye msimamo wa hoja lojaa nguvu, kueleweka, la ndo mastakia uelewa mbumbumbu. Wengine upiga magoti kwa dhiki, wengine upiga kwa utambuzi wa wema usio na kipimo halisi. Sio kila kilicho kimya kimekufa. Mungu yupo, ila anasema na walio tayari kumtukuza. Wapo waangaliao kwa macho ya nyama, pia wapo wachache wanaotegemea nuru isiyoonekana, walio tayari kupoteza kila kitu kisa Mungu. Wapa visivyoweza kupotezwa atakuwa laana. Chunga usipotezwe na walimu wasiokijua chanzo cha uhalisia wa kuhusu Mungu, na wakati likitokea tetemeko lenye nguvu wa mwanzo kulitaja jina lake kabla kutafuta mlango. Wengine hutaka majabu ili kuthibitisha kama Mungu yupo, wapate jawabu wakijiuliza. Kiwa tu hawana utambuzi juu ya swala kama kuzaliwa kwao tu ni moja kati ya hiyo miujiza. Sitaji msamaha watakao waudhi juu ya hili, kwa ridhaa kutoka chini uvungwa moyo shasadiki Mungu yupo, hana wasi kama ambao hawamwamini uwepo wake mpaka siku zao za kurudi ardhini. Wanasema hakuna maisha baada ya kifo, tadhani walikufa fu wakarudi, sasa ndio wanatupa info. Akizaliwa mtoto leo afu ikapita miaka buku, sishangae historia ya Usama ikaonekana ni ya vitisho. Msomi mzuri ni yule anayeamini mambo kwa historia. Sasa kwa nini Mungu mumfanye kuwa kadhahania? Mnapigana vita ambayo hata shetani alifeli. Mjinga kamili ni yule ambaye anabishana na ukweli. Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo, nimetamka mara tatu kwa msisitizo. Mungu funzo, Mungu nguzo ya dunia isiyoonekana hata kwa sayansi ya maajabu. Ni nani atawaumba watu kwa njia mpya kutokuzaliwa alafu waishi kama sisi kwa mahesabu? Ni Mungu pekee anayetambua thamani uwepo wako. Hata babako hausiki juu ya hilo la mamako. Unasema hutaki kuamini hadi umuone, na wakati pumzi unayoivuta haionekani hata tone. Ushajiuliza kwa nini mtu anaifahamu sauti yako atasipokona, akisikia anatambua uwepo wako? Kwa kuwa sio amnazo, natambua akili haionekani, ilo nafahamu kuwa unazo, kichwa chako unakijua, na ndani yake una mawazo yasiyoonekana kwa njia ya macho. Na ndivyo ilivyo system ya Mungu, sio lazima ionekane ndiyo uyaamini yake mautundu. Ye hufanya kazi nje ya uelewa wa kawaida, anaitwa Mungu, hakuna kama yeye kwa dunia nzima. Ulishindwa kuijua chini zaidi kuna nini, ukaishia level ya kati, ukapagawa na madini. Sasa unaichunguza anga na ulipo hujapamaliza. Unanisikitisha sana kwa kutoifahamu dini. Mungu ni wakati sio akiamua naweza badilisha mwelekeo wa maisha yako, na haoni kazi hata hiyo nafasi unayoiringia naweza nipa mimi, alafu ni kwa staili isiyo ya wazi. Pole unaidharau maombi kumoyoni umejaa tumaini. Hiyo ni sala ya busara ya ndani ya mgomvi na hoja kuhusu uumbaji wa mbingu, ili hali mwisho wa kuishi kwao haufahamu kwa siku mbipu. Kila king'aacho kimeundwa, ilo nakubali, ila wai haukubali kuwa uliumbwa. Kama unaamini kuisha bahati, basi usisahau kuwa bahati naye na mpangaji wake na haonekani. Wanaikataa sadaka lakini bado upeperusha fedha kwenye mambo ya kidunia kwa kula bata. Usijite bingwa kimwili ikiwa bado hujatambua chimbuko halisi la inapotokea hiyo akili eti hakuna anayeniona. Sasa mbona bado naangalia nyuma kabla kufanya maovu kwenye kona? Kama unaamini kuhusu uumbaji, basi una ruhusa ya kuniaminisha kuwa hakuna muumbaji. Uovu huonekana kushinda kwa muda, ila wokovu wa uhakika ni wa milele kwa waliozipokea fursa. Tunaishi kama wageni wa dunia, huku Mwenyezi ndio mwenyeji wa kila kilichopo kwenye njia. Milima ilivyosimama ni ushahidi wa kuonyesha kuna msimamishaji asiyeonekana kimwili. Wakati dunia inazunguka bila pumziko, ni tafsiri ya Kuna mhusika wa chombo hicho, sikariri uwepo wake, so hadithi za kuzuga, ni mwandishi wa kesho kabla hata leo kukucha. Kama una njia ya haki ndani yako, basi ujue mkato wa kukufikisha milele upo mbele yako. Muda ambao ulimwengu unazungumza kwa sauti 1000, tafuta utulivu wa kweli kwa kuisikia sauti moja. Sikatai taswira na uwezo wa kukufikisha mbali, la rehema za Mungu ndo zitakufikisha nyumbani. Wengi ukataa kuamini kwa ajili ya kubadilika, si kwa haki wa hoja hasi wanazo ziandika, wanachoshwa na ibada la wawezi choka kutafuta furaha ambayo haijawahi kuwatosha. Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo. Asante.